Ndugu Wanakagera, wageni waalikwa na viongozi wa serikali mlioko hapa, nataka nitumie nafasi hii ninapohitimisha hotuba yangu kwa kusisitiza masuala machache ili kuchochea Watanzania kutoka mikoa yote kutumia tamaduni zao kuimarisha mshikamano wa kitaifa na kuchochea maendeleo ya taifa letu. La kwanza, kupitia tamasha hili la Buhaya, ninawaasa wazazi, jamii na madhehebu ya dini kuendeleza kuhimiza utunzaji wa maadili na kuzingatia mila na desturi ili kuepuka mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu na jamii nzima kwa ujumla. Na hivyo Watanzania wote tuendelee kuheshimu na kuenzi tamaduni zetu na hasa zile zilizo nzuri kwa njia ya kuimarisha umoja, mshikamano na maendeleo, lakini maendeleo hayo pia yawe ya kiuchumi. Ya pili, sambamba na uwepo wa tamasha la kitaifa la utamaduni, mikoa yote nchini kwa kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali na sekta binafsi iweke mipango ya kuandaa matamasha ya utamaduni kuanzia ngazi ya wilaya ili kuendeleza na kuhifadhi vivutio, mila na desturi za maeneo husika, sambamba na kuwaleta pamoja wajasiriamali katika kuonesha, kuuza bidhaa mbalimbali zinazopatikana katika maeneo yao. Tatu, mamlaka za elimu ziendelee kuhakikisha masuala ya maadili, michezo, sanaa na utamaduni yanapewa kipaumbele cha kutosha kwenye shule ili kuwajengea vijana katika mwenendo unaofaa kulingana na mategemeo ya jamii yetu. Kila nne, sambamba na mkakati wa kutengeneza ajira katika sekta isiyo rasmi, matamasha ya utamaduni yaimarishwe kwa ajili ya vijana ili kuwawezesha vijana kushiriki kikamilifu katika utamaduni, michezo na sanaa na burudani ili kuongeza fursa za ajira, na ndiko ambako wasanii wetu wanaojishughulisha na burudani kuweza kujipatia kipato chao. Tano, Wizara ya Maliasili na Utalii iimarishe ushirikiano na mamlaka serikali za mitaa katika kuyatambua, kuyalinda na kuyahifadhi maeneo yote ya malikale kama urithi wa utamaduni, lakini pia kumbukumbu ya historia ya kitaifa, na kwa ajili ya kujenga uzalendo na kukuza utalii wa ndani na wa nje, kama ambavyo ndugu zetu wa kabila la Kimasai walivyoweza kulifanya kabila lao na tamaduni zao kuwa bidhaa kwa sasa.